Gavana Wycliffe Oparanya wameamua kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuungana pamoja kwa lengo la kujenga na kuimarisha kaunti ya Kakamega. Oparanya ameahidi kumuunga mkono Khalwale kwenye kinyang'anyiro cha ugavana mwaka 2027. Aidha, Khalwale ameelezea kuwa lengo lao kama viongozi ni kuhakikisha umoja wa jamii na kukuza misingi ya kisiasa ndani ya kaunti hiyo.
That the current investigations into the performance of government of Kakamega during the tenure of Governor Oparanya should be done professionally. They should not start using it to persecute him. When they persecute him, they make us feel unwanted as people of this country. We don't want Oparanya to be persecuted. Let things be done professionally.
Mambo ya kupaka Oparanya uchafu hatutaki. Huyu ni kiongozi wetu na anaenda president wa Kenya, kwa hivyo hatutaki mtu ampake uchafu. Sisi tunajua Oparanya ni mweupe kama pamba, na tumeambia Khalwale aambie rais kwamba sisi hatuna shida na yeye, lakini achane na achunge mtoto wetu Oparanya asipakwe uchafu, kwa sababu amefanya kazi na kazi amefanya imeonekana. Na hizo pesa Khalwale alikuwa analeta wakati ule Oparanya akitumia, alikuwa anachunga vizuri na zilionekana, na sisi wenyewe tunajua kwamba pesa zilitumika vizuri. Kama kuna mtu anatumia mambo haya kuleta siasa zake ndani kwa sababu anajua Oparanya anaenda juu, hiyo sisi kwa watu wa Kakamega na Western Region hatutakubali kuchezea our gatekeeper.
FCPA Ambetsa Oparanya was rated the best governor overall. His projects are seen everywhere. If he stole money, where did he get the money he was using to build what we can see? We do not want a witch hunt and investigation that is full of political malice. We want our leaders.
Kwingineko, mtazamaji, utalii unaendelea kuimarika Watamu na